Amen. Leo ni siku njema. Ni siku njema kwa sababu tumepata neema ya kuwa na rafiki yetu ambaye sasa ni mwaka wa nne tokea anakuja kuhudumu kanisa ambalo Mungu amenipa neema ya kulichunga. Basi leo tumefurahi sana kuwa pamoja naye tena.
And today we are so glad that you are here, David.
Wiki hii tumepata muda wa kuhudumu pamoja na rafiki zangu hao nikiwa kule Mwanza,
This week we have been in Mwanza ministering with him.
na kwa mara ya kwanza tukapata fursa ya kusafiri pamoja kwa ndege. Jana tulirudi tukafika Dar es Salaam, baadaye tukaunganisha kuja Dodoma.
And we got a privilege to travel together from Mwanza to Dar es Salaam and then Dar es Salaam to Dodoma.
Kila mwaka tunapopata ile huduma kuna experience na ushuhuda unajengwa.
Every year we get a new experience and we get testimonies and we thank God for that.
Na tukamwambia David, hapa sio wewe, sio mgeni, wewe ni mwanafamilia.
And we mentioned that, David, this is not the first time to be here. You are part of this family.
TCC anaijua vizuri.
He knows about TCC.
Jambo kubwa sana, mwaka jana akiwa pale Dodoma Hotel alitamka neno la kinabii
Last year when we were in Dodoma Hotel, he prophesied about TCC,
kwa habari ya kujenga mahali na kuhamia huko.
about moving to a property.
Haikuwa rahisi,
It was not simple.
na sisi wala tulikuwa hatujui kwamba tunapambana ili kuhakikisha neno la Bwana linatimia,
And even for ourselves, we did not know that we are fighting to fulfill the prophecy.
ila tuliona himizo la ajabu lilitokea hivi karibuni.
But we felt the urge from God that we should move out.
Kumbe Mungu alikuwa anafuatilia lile neno
But God was looking upon his word,
kwamba kabla mtumishi wake hajaja Tanzania
that before David come back,
lile neno liwe limetimia.
that word should be fulfilled.
Sasa tukashangaa limetimia.
Now, we thank God that the word has been fulfilled.
Haikuwa rahisi.
It was not simple.
Leo tuko hapa wiki ya tatu,
Today we are here. This is the third week.
neno limekuwa jambo linaloonekana.
That word has come to pass, and now we see physical improvement.
Na mimi naona neno la leo linatupeleka tena mahali pengine.
And I believe that the word of today, it will take us to another level.
Kwa hiyo naomba uandae moyo wako.
So I urge you to prepare your heart.
Mimi niko tayari kupokea neno la Bwana.
I'm ready to receive from the Lord.
Kama nawe uko tayari kupokea neno la Bwana,
And if you are ready to receive from the Lord,
simama kama mimi nilivyosimama hapa mbele.
stand as we are standing here.
Ushike na Biblia yako, alafu ni ungana na mimi kumkaribisha mtumishi wa Bwana
Take your Bible with us. When we welcome the servant of God,
ukiwa unapiga makofi ili aje David Lermy kulisema neno la Bwana.
while you are clapping, please come.
Makofi zaidi. Unaweza kuketi.
Well, I bring you greetings from America,
Ninawaletea salamu kutoka Marekani,
from my wife and daughters.
kutoka kwa mke wangu na binti zangu.
They say hello,
Wanasema habari,
and they say, when my dad's done, send him back.
na wakasema baba yetu atakapomaliza na hakikisheni mnamhakikisha anarudi.
How many of you have traveled and your children have missed you?
Ni wangapi wenu umewahi kusafiri alafu watoto wamekukumbuka sana?
And I think they're ready for their dad to be back home.
Na mimi naamini kule sasa wako tayari kumwona baba yao anarudi nyumbani tena.
But what's very exciting is that my oldest daughter,
Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba binti yangu mkubwa
she's actually here in Africa also,
kimsingi yuko hapa Afrika pia,
but she is in Nairobi,
lakini yuko kule Nairobi
and she is doing missions work there with a great church.
na anafanya kazi ya umisheni pamoja na kanisa moja kubwa pale.
And so I am so excited that because I've been coming to Africa for 7 years,
Kwa hiyo mimi nimejaa furaha sana kwamba mimi nimekuwa nikija Afrika kwa miaka 7 sasa,
that now my children have a heart for Africa,
lakini sasa watoto wangu wameanza kupokea moyo kwa ajili ya Afrika
and now they are coming too.
na wao sasa wameanza kuja pia.
Amen. One of the things that makes today very special,
Kile kitu ambacho kinafanya siku ya leo iwe ni siku maalum sana
it is my wife's birthday.
ni kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa mke wangu. We usually sing in the church happy birthday if we can do that.
Oh, yes?
Haya jamani, tuimbe Kiingereza cha dunia nzima, tumwimbie mke wake leo ndio siku ya kuzaliwa.
Kwake, alafu yeye atatupelekea salamu. You can take a little clip that. What's her name?
Oh, yeah, yes. Oh, yeah.
Her name?
Lynette.
Lynette. Lynette, happy birthday dear Lynette. Okay? Haya, mbili tatu tunaimba happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Lynette. Happy birthday to you. Makofi zaidi kwa ajili ya mke wake. Amen. Amen.
I learned long ago, though, that you never tell anyone a woman's age.
Nilijifunza hapo zamani za kale kwamba kamwe usimwambie mtu kwa habari ya umri wa mkeo.
But let's just say that both of us are very wise.
Sasa hebu tuchukulie kwamba mimi na yeye wote tuna hekima sana,
Better than saying old.
badala ya kusema kwamba ni watu walio na umri mkubwa.
Thank you for celebrating my wife's birthday with me.
Asante sana kwa kusherekea birthday ya mke wangu pamoja nami leo.
And I want to give something special to her, but it'll be for you.
Nitampatia zawadi fulani maalum sana yeye, lakini itakuwa ni kwa ajili yenu, ni zawadi yenu nampatia.
And like last year,
Na kama ilivyo mwaka jana,
when I felt that the Lord was moving you all forward,
niliposikia moyoni mwangu kwamba Mungu anawasogeza muende mbele,
and now that I see you here,
na sasa leo ninawaona mko hapa
and I watched all of you giving to the construction fund,
na nimewaona nyote mkitoa sadaka zenu kwa ajili ya mradi mfuko ule wa ujenzi.
I'm going to give my wife a birthday present
Mimi nitakwenda kumpatia mke wangu zawadi ya siku ya kuzaliwa
by giving this church
kwa kumpatia kanisa hili
2,000 American dollars.
2,000 dola za Kimarekani 2,000 anatoa kama sadaka hiyo, lakini pia ndio inakuwa sehemu ya kama vile nimempa zawadi. Jamani, makofi kwa Bwana.
Amen. I know there are many things that you still need to build,
Ninajua kwamba mna mambo mengi sana mnatamani kuyajenga hapa, kuweka vizuri,
and I want to make sure to see that happen
na mimi nataka nihakikishe kwamba hayo mnayoyafanya yanatimia,
so that by next time I come,
ili kwamba nitakaporudi wakati ujao
you'll actually be starting your main building.
mtakuwa mmeshaanza kujenga jengo lile la kudumu,
And then you can fill that building up.
na mtajaza lile jengo,
And I would love to see this type of building filled with many children.
na nitaona jengo kama hili dogo likiwa limejawa na watoto wanaompenda Mungu.
Amen.
Amen.
Now, when we talk about taking a step of faith and moving forward,
Sasa wakati tunazungumza kwa habari ya kuchukua hatua ya imani na kwenda mbele,
sometimes we can get a little fearful.
wakati mwingine tunajisikia hofu.
What if it doesn't come to pass?
Tunaanza kujiuliza, vipi kama hiyo hatua isipozaa matokeo?
What if I'm wrong?
Vipi kama nikichukua hatua hiyo alafu nikajikuta nimekosea?
What if what I believe will never happen?
Itakuwaje pale ambapo kile nilichoamini hakijatokea?
So we're going to relate our story to the story of Moses.
Kwa hiyo leo tutaenda kuhusianisha habari ya maisha yetu na habari ya Musa.
And you'll find this story in Exodus chapters 3 and 4.
Na utakuta habari hii katika Kutoka sura ile ya 3 na hadi sura ya 4.
I will not read the whole story because it will take too long, but I encourage you to read these chapters today.
Sitasoma kwa sababu ingechukua muda mrefu sana, lakini nakutia moyo usome sura hizi leo.
Moses has left Egypt.
Musa ameondoka kule Misri,
He is now living in the desert as a sheep herder,
sasa anaishi kule jangwani kama mchungaji wa kondoo,
and he is still not living out the plan of God for his life.
lakini bado haishi kwenye kusudi na mpango wa Mungu kwa habari ya maisha yake.
Here in this scripture, it actually said he was on the backside of the mountain.
Katika andiko hili kimsingi maandiko yanasema alikuwa nyuma ya mlima ule.
In other words, he was as far away from God's plan as he could be.
Ina maana kwamba alikuwa mbali sana kutoka kwenye Ule wa Mungu kama alivyotakiwa awe.
And what I love about that is God still met him there.
Lakini jambo nalopenda ni kwamba pamoja na huo umbali Mungu bado alikutana naye kule kule.
But God met him in a very unusual way.
Lakini Mungu alikutana naye kwa namna isiyo ya kawaida.
It was a bush that would burn but never burn up.
Ilikuwa ni kichaka ambacho kinawaka moto lakini hakiteketei.
If you've ever been in a desert, it is not unnatural to see things on fire
Kama umewahi kuona, si kitu cha ajabu sana kuona vitu vinaungua moto,
because it's so hot and so dry.
kwa sababu kule jangwani kimsingi ni pana joto sana na ni pakavu sana.
But very dry and hot places usually burn wood up fast.
Lakini tunajua pale ambapo vitu ni vikavu na vimekauka sana, kinachotokea ni kwamba moto ukiwaka basi vinateketea haraka.
What was unusual about this bush is that it never stopped burning.
Lakini kitu cha ajabu kuhusu kichaka hiki ni kwamba kiliendelea kuwaka na hakikuacha kuwaka, na pia kilikuwa hakiteketei.
And that caught Moses' attention.
Na kile kikachukua usikivu au moyo wa Musa.
And the Bible said that Moses turned to see this thing.
Biblia inasema Musa akageuka ili apate kuona hiki kinachoendelea.
And when Moses turned,
Wakati Musa alipogeuka,
it said that God turned and saw Moses.
inasema Mungu akamgeukia Musa akamwona Musa.
And what's important about that is this.
Na kitu cha muhimu kuhusu hilo ni
When no matter where we are at,
kwamba bila kujali sisi tuko wapi,
when we turn to look towards God,
tunapogeukia kuangalia upande alipo Mungu, yeye atageuka atuangalie sisi.
He will turn to look towards us. And it is out of this bush that God spoke to Moses.
Na ni kutoka kwenye kichaka hicho Mungu akasema na Musa.
And I don't know about you.
Na mimi sijui kuhusu wewe,
I'm not sure how I would feel if God spoke to me out of a bush.
na sina hakika ningejisikiaje kama Mungu angesema hivyo na mimi aseme kutoka kwenye kichaka.
So if I came into this place and here is this bush and it starts talking to me,
Kwa hiyo kama nimekuja nikakuta kichaka hicho alafu ghafla nikaanza kuona sauti inatokea huku,
I would wonder what I had eaten last night to make me so crazy.
nitaanza kufikiria hivi jana nimekula nini mpaka nimechanganyikiwa kiasi hiki, au niko sawa kweli?
Just in case you're confused, bushes don't talk.
Kama ambavyo unavyojua, labda kama hujachanganya mambo, tunachojua ni kwamba huwa vichaka haviongei.
In other words, Moses is witnessing a miracle.
Maana yake ni kwamba, kwa maneno mengine, Musa anapata ushuhuda kwamba kuna muujiza unaendelea.
And out of this miracle, God calls Moses.
Na kutoka kwenye muujiza huu Mungu anamwita Musa.
He says, Moses, I'm going to send you back to free your people.
Anasema, Musa, ninakutuma urudi ukawaokoe watu wako.
And you would think that Moses would say, yes, sir, burning bush.
Na wewe ungesema kweli kwa Musa, kwa kile alichokiona, angesema sawa, ninaona kichaka kinachoteketea.
You have spoken to me, I will go.
Umeongea kutoka kwa, umeniongelesha kwa namna ya muujiza, niko tayari kwenda.
But Moses actually becomes filled with fear.
Lakini Musa kimsingi alijawa na hofu.
Not fear about the bush that burns,
Sio hofu kwa habari ya kichaka kinachoungua,
but fear that he is not the right person.
hofu kwamba yeye si mtu sahihi.
And his story is a lot like our story.
Na habari yake hii mara nyingi inafanana sana na habari ya mambo ya maisha yetu.
We all experience fear just as Moses was experiencing fear.
Sisi wote kuna wakati tunakutana na hofu kama ambavyo Musa amekutana na hofu.
And what we want to do is we want to break down this part of Scripture
Na kitu ambacho tunaenda kufanya sasa hivi ni kuvunja vunja haya maandiko tuliyosikia leo,
and talk about the 5 different things that fear said to Moses. It's the same that we feel too.
kwamba kutaongelea mambo matano ambayo hofu imeleta kwa Musa, ndio mambo ambayo sisi pia tunakutana nayo siku za leo.
So for those of you taking notes, get your notebook ready.
Kwa wale ambao mnaandika sasa, andaa hiyo notebook yako, daftari lako vizuri kwa ajili ya kuandika.
I am a teacher, So I love to see people learning.
Mimi ni mwalimu Kwa hiyo napenda kuona watu wakijifunza.
It was so neat to see these children up here quoting scripture.
Ilikuwa ni jambo zuri sana kuona watoto wamesimama mbele wakisema maandiko.
I did not meet the Lord until I was 15.
Mimi sikukutana na Bwana, sikuokoka mpaka nilipofika miaka 15, 15.
15?
Yep.
To watch a small child quote scripture touches my heart.
Ninapoona leo mtoto mdogo akisema maandiko ni jambo linaligusa moyo wangu.
Well done, kids workers.
Mmefanya vizuri sana wale walimu wa watoto, endeleeni na kazi njema.
Give them a hand, yes.
Mshangilie Bwana kwa ajili yao zaidi.
Because when we memorize scripture,
Kwa sababu wakati tunapokariri maandiko
we hide it in our heart.
tunaweka neno mioyoni mwetu,
And it will come back to us when we need it.
na lile neno litatujia tena pale tunapohitaji.
So thank you for taking notes and learning each and every weekend.
Kwa hiyo asante sana kwa kuendelea kujifunza na kuandika, mnajifunza kila wiki.
I did not understand a word of the Bible study before this,
Wakati ule wa mafundisho ya wanafunzi na maandiko, lile neno sikulielewa kwa sababu ya lugha,
and that did not matter
lakini kwangu mimi haikuwa tatizo,
because I saw people taking notes.
kwa sababu nilichoona ni kwamba watu walikuwa wanaandika.
I saw the teacher, she was teaching the word,
Nilimwona mwalimu akifundisha neno
and people were answering questions,
na watu wanajibu maswali,
and that makes my heart happy.
na lile nafanya moyo wangu ufurahi sana.
Nothing is greater than the Word of God.
Hakuna kitu kilicho kikuu zaidi ya neno la Mungu.
Amen.
Amen.
So if you're taking notes, the first voice of fear that Moses had to deal with
Kwa hiyo kama unaandika sasa, jambo, sauti ya kwanza ya hofu ambayo Musa alishughulika nayo ni kwamba
is the voice of inadequacy.
ni sauti ya kujihisi mpungufu au kupungukiwa.
To put it simply, Moses said, "Who am I?"
Kuweka kwa maneno marahisi zaidi, Musa alisema mimi ni nani?
Moses is essentially saying, I'm not important enough.
Musa anachomaanisha pale kimsingi anasema mimi si muhimu kwa namna inayohitajika.
I don't have the right education.
Sina elimu sahihi,
I don't have the right mindset.
sina mtazamo sahihi,
I'm not strong enough.
siko imara sana mimi.
I'm not a leader.
Mimi si kiongozi,
I'm a shepherd.
mimi ni mchunga kondoo,
I'm not important.
mimi si mtu wa muhimu.
And God did not look at Moses and say, "Yes, you are. You are important."
Mungu hakumwangalia Musa na kumwambia hapana, usiseme hivyo, wewe ni wa muhimu.
God actually ignored his question altogether.
Kimsingi Mungu alishajua maswali yote hayo ya Musa pamoja, maswali yote alikuwa anayajua kabla.
He said, "You just be you because I will be with you."
Akasema wewe Musa, wewe baki hivyo hivyo ulivyo, lakini cha msingi ni kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe.
God was with Moses, and that is what mattered most.
Mungu alikuwa pamoja na Musa, na hilo ndilo jambo la muhimu sana.
But what's interesting about Moses is that he was educated in the palace of Pharaoh.
Lakini kitu kinachofurahisha kwa habari ya Musa ni kwamba alikuwa amepata elimu katika kule alipokuwa anaishi kwa Farao.
He was a prince that was allowed all the education one could get at that time.
Yeye alikuwa mtoto aliyelelewa kwenye familia ya kifalme, kwa hiyo kimsingi alikuwa na fursa za kupata elimu nzuri iliyokuwa inaweza kupatikana wakati ule.
And it said that even until he was 11 years old, his mother raised him and taught him about his culture, the Hebrew culture.
Na inasemekana kwamba mpaka amefika miaka ile 11, mama yake aliyekuwa amepata fursa ya kumlea alikuwa anamfundisha utamaduni wa Kiyahudi.
And even though Moses would have been qualified by our standards,
Na ingawa Musa kwa utaratibu wa kibinadamu inaonekana ana sifa,
he only saw himself as a simple shepherd.
lakini yeye mwenyewe alijiona kama mchunga kondoo tu wa chini sana.
And God looked at Moses and said, "You are not the point.
Na Mungu anamwangalia Musa anamwambia, mimi sizungumzi habari ya wewe.
I am the point,
Mimi ndio ninayesema habari zangu,
and I will be with you.
na mimi nitakuwa pamoja nawe.
Sometimes I know that all of us will ask this question
Wakati mwingine ninajua kwamba sisi tunaweza tukawa tunauliza swali kama hili
when we're faced going to the next level:
tunapokabiliana na kuchukua hatua kwenda mahali pengine,
who am I?
tunaanza kujiuliza mimi ni nani?
Maybe we say it like, why me?
Tunaanza kujiuliza pengine, kwa nini mimi?
Shouldn't it be someone else?
Kwani isingeweza kuwa labda mtu mwingine?
But God chooses you to do certain things.
Lakini Mungu anakuchagua wewe kufanya mambo fulani mahususi.
See, God chose Pastor Marcel to do certain things.
Angalia, Mungu alimchagua mchungaji Marcel kufanya mambo fulani.
And Pastor Marcel could say, I don't have enough education.
Lakini mchungaji Marcel angeweza kusema mimi sina elimu ya kutosha,
I don't have enough money.
sina fedha,
I don't have enough influence and favor.
sina ushawishi na kibali cha kutosha.
But those would allow him to only look at himself.
Lakini hayo mambo yote yangemruhusu afike mahali pa kujiangalia mwenyewe.
But God is saying it's not about you.
Lakini Mungu anasema si kwa habari ya wewe,
It's about me in you.
ni kwa habari ya mimi ndani yako.
Many of you who have been on the journey of moving from the hotel to here,
Wengi wenu ambao mlikuwepo kwenye safari hii ya kutoka kule hotelini tulipokuwa na kuwa hapa sasa tulipo,
you understand this point
mnaelewa jambo hili ninalolisema.
because resources can be very difficult.
Kwa sababu wakati mwingine rasilimali zinakuwa ngumu sana kuzipata.
And as Pastor Marcel and I were walking on the land out here,
Na kama wakati mimi nilikuwa natembea na mchungaji Marcel tukaenda paka kule chini kwenye eneo hili la kiwanja,
we were talking about how when a little bit came in, you did something, a little more came in, and you did something, and a little more came in, and you did something.
tuliongea kwa habari ya jinsi tulivyokuwa tukienda, tunapata fedha kidogo, tunafanya kitu fulani, tunapata kidogo tena, tunafanya jambo lingine, tukasogea hatua kwa hatua.
And I told him that takes a lot of faith.
Na nikamwambia kwamba hiyo inahitaji imani kubwa sana.
And it takes so much faith, it would be as if there was a door closed right there,
Inachukua imani kubwa sana, ni kama mithili ya kama vile kwamba mlango umefungwa kama ule,
and you're walking to this door,
alafu unatembea kuelekea huo mlango uliofungwa na bado haujafunguka, ila unatembea, bado haujafunguka na wewe unaenda tu.
and it's not open yet, and it's not open yet. And right as you get here, the door opens so that you can move to the next level.
Na unapofika tu hapa ghafla mlango unafunguka na wewe unajikuta umetoka, umeenda hatua nyingine.
Amen?
Amen.
You used what you had.
Wewe tumia kile ulichonacho.
He already mentioned that we were together at the Smart Pastors Conference.
Kama ulivyosikia mwanzoni nimesema kwamba tulikuwa pamoja kule kwenye mkutano ule unasemekana unaitwa mkutano wa mchungaji mahiri.
And the theme was, what's in your hand is more than enough.
Na mada iliyofundishwa kule ilikuwa ni kwamba kile ulicho nacho mkononi mwako ni zaidi ya utele.
And we talked how Moses held a staff in his hand.
Na tulizungumza kwa habari ya Musa alivyokuwa na fimbo mkononi mwake.
And I don't know about you, but a staff's great as a shepherd, but it ain't going to help you defeat the Egyptians.
Na mimi sijui wewe, lakini mimi ninavyojua mambo ya fimbo ya mchungaji sio kitu cha kwenda kupeleka ukawashinde wa Misri.
But that's what he had in his hand.
Lakini ndio alichokuwa nacho mkononi mwake.
And we know that he used that for the glory of God.
Na tunajua kwamba alitumia hiyo fimbo kwa utukufu wa Mungu.
And we know the end of the story was the Israelites were freed from Egypt.
Na tunajua kwamba mwisho wa habari ile ni kwamba Waisraeli waliwekwa huru kutoka utumwani.
Amen.
Amen.
The second thing I want you to write down today or take note of
Jambo la pili ambalo napenda uandike siku ya leo
is that often when we are scared and fearful,
ni kwamba wakati mara nyingi tunapokuwa tumeogopa na tumejaa hofu,
we will listen to the voice of uncertainty.
tutasikia sauti ya kukosa uhakika.
Am I really hearing from God?
Unaanza kujiuliza, hivi kweli nasikia kutoka kwa Mungu?
God, is this you asking me to do something?
Mungu, je, ni wewe kweli unayeniambia nifanye hili jambo?
And God didn't actually speak into Moses' uncertainty.
Na Mungu kimsingi hakuzungumza kuhusu kuelekea kwenye ile hali ya Musa kujiona kukosa uhakika.
God actually introduces his name.
Mungu alichokifanya, alitambulisha jina lake, alimjulisha jina lake.
He says, I am Yahweh.
Akamwambia mimi ni Yahweh.
And you know, Yahweh means I am that I am.
Na unajua Yahweh maana yake ni niko ambaye niko.
But what's interesting about the Hebrew language
Na kile kinachofurahisha kwa habari ya lugha ya Kiebrania
is that is a very unique word,
ya kwamba lile neno ni neno la kipekee sana,
because it does mean I am that I am.
kwa sababu inamaanisha hiyo kwamba niko ambaye niko,
It also can mean I will be what I will be.
lakini pia inamaanisha nitakuwa vile nitakavyokuwa,
I am what I want to be.
au niko vile ambavyo ninataka niwe,
And that I am the only thing that even exists without anything making me exist.
na mimi pia naweza kuwepo, mimi ndi yule ambaye nipo bila kusababishwa kuwepo, kusababishwa na kitu kingine niwepo.
When Moses was uncertain,
Wakati Musa alipokuwa anakosa uhakika,
God said, don't worry, it's not about your name.
akamwambia usiogope, sio kwa habari ya jina lako.
It's about my name,
Hapa nazungumzia habari ya jina langu.
and that is more than enough.
Na hilo jina langu maana yake ni kwamba ni zaidi ya vile inavyotosha.
He was so worried that he would not have the answers.
Yeye aliogopa sana kwamba pengine angekosa majibu.
And we're like that too.
Na sisi pia tuko hivyo.
We go into situations and we're fearful that we will not have the answers.
Tunafika mahali kwenye mazingira tunakutana na mambo ambayo tunajiona hatuna majibu.
The first one may be, the first point we talked about, that's more about, I don't think I have the education it might take,
Kwa mfano, mtu anaweza kajiuliza, mimi sina elimu inayohitajika kwa ajili ya jambo hili.
the skills it might take.
Ujuzi kwa ajili ya jambo hili sina.
This voice of fear is about, can I even answer what those that I'm helping need?
Sauti hii ya hofu huwa inatafuta kukusumbua kwenye eneo la kuanza kujiuliza, hivi kweli hata naweza kuwasaidia wale wanaohitaji msaada wangu?
And God said, I am that I am.
Na Mungu anamjibu kwamba mimi niko ambaye niko.
It doesn't matter what they need.
Haijalishi ni nini wanahitaji wao,
It doesn't matter what you need.
haijalishi nini wewe ndo unahitaji,
I have it all.
mimi nina vyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
The third voice of fear that I want you to write down
Sauti ya tatu ya hofu ambayo natamani uiandike
is the voice of rejection.
ni sauti ya kukataliwa au kuhisi kukataliwa.
All of us want to feel accepted.
Sisi wote tunapenda kukubaliwa.
All of us want to feel like we are important.
Sisi wote tunapenda kujiona kwamba ni watu wa muhimu.
I told the first service a funny story about me and my younger brother.
Kwenye ibada ile ya kwanza nilizungumza hadithi ya kufurahisha kuhusu mimi na kaka yangu mdogo.
Even when my brother and I were younger,
Sisi, mimi na mdogo wangu tulipokuwa bado wadogo,
my little brother was always taller than me.
mdogo wangu tayari alishanizidi urefu.
And we like to go to the playground and play basketball.
Na tunaenda kwenye uwanja wa michezo tunacheza ule mpira wa wavu.
And when you play basketball, they'll choose two captains so that you have two teams.
Na mnapocheza ule mpira wa wavu huwa wanachagua waamuzi wawili ili muwe na timu mbili.
And the rest of us would line up, like me and my brother would be in the line.
Kwa hiyo sisi wengine wote tutasimama kwenye mstari, kama mimi hapa na mdogo wangu pia yuko hapo, tumesimama wote na wengine.
And the captains would begin picking their people one at a time.
Na yule mwamuzi anaanza kuwachukua watu mmoja baada ya mwingine, anawachagua anaotaka waanze kucheza.
And this guy would get picked.
Na unaona mwingine hapa anamchukua, kuna huyu hapa anamchagua.
And this guy would get picked. And they would pick my brother because he was tall and good at basketball.
Wanamchagua mdogo wangu kwa sababu ni mrefu na ni mzuri, anakuwa muhimu sana kwenye huo mchezo.
And after everyone was picked,
Na baada ya kuwachukua watu wote wamechaguliwa,
I was the last one standing there.
alafu nikajikuta nimebaki mwenyewe nimesimama maskini.
And one of the captains would just go, I'll take David, I guess.
Na mmoja wao anakuja tu, nafikiri ngoja nimchukue tu David.
And so I would say, wow, you made me feel so good.
Well, ningeweza kumwambia, umenifanya nijisikie vizuri kwamba umenichukua mwishoni, umenichagua mwishoni.
You picked me last. And that's a feeling of being rejected.
Lakini ile inaleta hali fulani ya kuona kwamba kukataliwa.
None of us want to feel rejected.
Hakuna mtu anapenda kujiona amekataliwa.
And Moses said in Exodus 4:1, what if the people don't listen to my voice?
Na Musa anasema katika Kutoka 4:1 kwamba vipi kama watu wasiponisikiliza?
None of us want to be dismissed. Go, go.
Sisi watu wengi sana,
We do not want to be dismissed. Yeah.
sisi wote huwa hakuna mtu anayependa kuambiwa, kutawanywa, kusema ondoka, ondoka, wewe hutakiwi hapa.
No one wants to be laughed at.
Hakuna mtu anapenda kuchekwa.
And no one wants to be, like I was, pretty much ignored.
Na hakuna mtu anayependa kama nilivyokuwa mimi, nilivyokuwa kwenye ule mchezo, kwamba nipuuzwe mpaka nakuwa wa mwisho.
And when Moses said, what if they don't listen to me?
Na Musa anasema itakuwaje pale ambapo hawatanisikiliza?
Again, he doesn't answer the question.
Lakini tena Mungu hajibu swali hilo.
He doesn't say, say these things and they will listen.
Hajamwambia utaongea hivi alafu watakusikiliza.
He said, I will show you my power.
Mungu anamjibu, anamwambia nitakuonyesha nguvu zangu.
The power of God.
Nguvu za Mungu.
Now, here would be how I would read the story.
Sasa hapa ingekuwa namna ambavyo mimi ningesoma habari hii.
If there was a bush that never burned up,
Kama ndio mimi sasa nimejikuta niko mahali naona kijiti kinawaka lakini hakiteketei.
and there is a voice coming out of the bush,
Na kutoka kwenye hicho kijiti kuna sauti inatoka ndio inaniongelesha mimi.
that would be miracle enough. Yes, God, let's go.
Ingekuwa ni muujiza wa kutosha kabisa na kumwambia Mungu sawa twende.
But Moses needed more.
Lakini Musa alihitaji zaidi hapo.
So like we talked about the staff,
Na hivyo kama tulivyozungumza kwa habari ya ile fimbo ya Musa,
God said, throw the staff down and it will become a snake.
akaanza kumuonyesha sasa ishara kwamba hebu tupa hiyo fimbo yako sasa.
And it became a snake.
Ghafla ikawa nyoka.
And again, this is how I read the Bible, just me personally.
Sasa hivi ndivyo mimi ninavyosomaga Biblia, nikisomaga kwenye usomaji wangu binafsi.
A snake? You couldn't pick any other animal?
Ghafla imekuwa ni nyoka tena, sio nichukue kiumbe kingine, imekuwa ni nyoka kabisa.
Is there anybody here that likes snakes?
Kuna mtu hapa akimwona nyoka anamchekelea kweli?
A good snake is a dead snake.
Yaani sisi wote tunajua nyoka mzuri ni yule ambaye unamkuta kashakufa.
And then he says to Moses, pick up the snake and it will become a staff.
Sasa kitu cha ajabu anamwambia Musa, chukua huyu nyoka alafu atageuka kuwa fimbo.
Thank God it was Moses, because if it was me, I would say, I'm out.
Ashukuriwe Mungu ni Musa. Kama ingekuwa mimi ningesema kwa kweli simgusi nyoka mimi.
But thank God Moses picked up that snake by the tail and it became a staff.
Ashukuriwe Mungu, Musa akamchukua yule nyoka mkiani alafu ghafla akageuka kuwa fimbo.
And amen. And maybe that would be enough for you.
Lakini nafikiri kama wewe ndio Musa ungesema tayari nimeshaelewa sasa Mungu yuko hapa.
But Moses said, can you show me another one?
Lakini Musa akasema unaweza kunionyesha tena zaidi nyingine?
So God said, take your hand and put it in your cloak.
Akamwambia sasa chukua mkono wako alafu weka kwenye kwapa lako ndani ya koti.
And then he said, take your hand out and look.
Alafu unaambia toa huo mkono alafu angalia.
And his hand was covered in leprosy, a skin disease.
Akaona mkono ule umejawa na ukoma, ugonjwa wa ngozi.
And God said, now put your hand back in your cloak.
Alafu rudisha huo mkono ndani ya koti hapa kwenye kwapa.
And when you pull it out, you will be healed again.
Alafu ukiutoa utashangaa ukoma umeisha, umepona.
Now, I don't know about you, but at that point, I think I'd be convinced.
Mimi sijui kama wewe, lakini mimi kwangu mimi mpaka hapo ningekuwa nimeshashawishika vya kutosha kwamba hapa Mungu ananituma.
And he said, God, can you show me one more thing?
Musa tena akadai, Mungu unaweza kunionyesha zaidi?
And God showed him that he would be able to turn the Nile to blood,
Mungu akamwonyesha kwamba utageuza maji ya mto Naili yawe damu.
which would be it would be like the Bible hinting at the first plague that hit the Egyptians.
Ilikuwa ni kama Mungu anampa ishara kwamba ile pigo la kwanza atakalopiga kule Misri.
So with a staff,
Kwa hiyo kwa fimbo ile
with his hand,
pamoja ikiwepo mkononi mwake ule na ule mkono uliopata ukoma ukapona na yale maji yaliyogeuka kuwa damu,
and with water, God convinced Moses that his power is great.
Mungu akamshawishi Musa kwamba nguvu zake ziko ni kuu sana.
You will have times in your life where people will not believe in you.
Kuna wakati kwenye maisha yako wewe watu hawatakuamini
And people will try to stop you.
na watu watajaribu kukuzuia,
Even like they tried to stop the building of this church right here.
kama ambavyo pia walijaribu kuzuia jengo hili lisiwepo hapa.
People are saying, we don't want a church here.
Watu wangesema hatutaki jengo la kanisa hapa.
And it takes a people of God to say, well, we're going to praise God no matter what.
Inahitaji watu wa Mungu wanaosimama na kusema tutamtukuza Mungu bila kujali nini.
Because it's not about you believing me.
Sio kwa habari ya wewe kuniamini mimi,
It's about God's power.
ni kwa habari ya nguvu za Mungu.
And I'm going to keep singing about God's power.
Na mimi nitaendelea kuimba nguvu za Mungu,
And he's going to keep preaching about God's power.
na yeye ataendelea kuhubiri kwa habari ya nguvu za Mungu,
And this city will be changed for the Lord.
na mji huu utabadilika kwa ajili ya Mungu.
Praise the Lord.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi zaidi.
God will show us his power.
Mungu atatuonyesha nguvu zake.
The fourth voice I want you to write down is this.
Sauti ya nne ya hofu ambayo nataka uiandike ni hii.
When fear speaks to us, we often feel insecure.
Wakati hofu inaposema nasi, tunaanza kujiona hatuko salama.
And insecurity is a tough one.
Ni ile hali ya kutokujiona salama au kutojiamini.
In Exodus 4:10, Moses said, I am not eloquent of speech.
Katika Kutoka 4:10 Musa anasema mimi si msemaji.
In school, Moses must have got a bad grade in speech class.
Na katika shule yake bila shaka Musa, kama kulikuwa na darasa la kuzungumza, angekuwa amepata maksi ya chini sana darasani.
Moses was a little bit like the little guy up here that when it was time for him to have the mic, he did this.
Musa pengine angekuwa kama kijana mmoja mdogo alivyokuwa hapa, alipopewa maiki hapa anajificha ficha kidogo, hataki kushiriki ile.
He wanted to hide
Hataki kwa wakati ule,
because sometimes it's very scary.
kwa sababu wakati mwingine inaogopesha kusema na watu.
But God said to him,
Lakini Mungu anamwambia,
Moses, I'm going to make you the best speaker you've ever been in your whole life.
unafikiri Mungu alimwambia Musa, nitakufanya uwe mnenaji bora sana kuliko ulivyowahi kuwa kwenye maisha yako yote?
Actually, if you read the story, he doesn't say that.
Ukisoma habari hii, Mungu hasemi hivyo.
He said, I made your mouth.
Mungu anasema mimi ndio nimekiumba hicho kinywa.
Don't question me.
Usiniulize habari ya nini, namna ya kuongea.
If I made your mouth,
Kama mimi nimekitengeneza hicho kinywa, ni zaidi ya kutosha hiyo, kwa sababu mimi nitazungumza kupitia wewe.
that's more than enough. Because I'll speak through you. Because it's not about you, it's about me working through you.
Kwa sababu si kwa habari yako, bali ni kwa habari ya mimi kuzungumza kupitia wewe.
And God was able to work through his weakness.
Na Mungu akaweza kufanya kazi kupitia udhaifu wake.
What comforts me about that story
Kile kinachonipa raha kwa habari ya habari hii ni
is God is not surprised about our weaknesses.
kwamba Mungu hashangazwi na madhaifu yetu.
God is not surprised about your weakness.
Mungu hashangazwi na madhaifu yako.
He will help you no matter what.
Atakusaidia bila kujali nini.
And now the last voice of fear I want you to write down
Na sasa sauti ya tano ya hofu ambayo nataka uiandike
is the fear of avoidance.
ni sauti ya kukwepa.
Moses says, send someone else.
Sauti inayomkwepesha. Musa anasema tuma mtu mwingine.
I think the other things that Moses argued about were very real.
Jambo ambalo tunaona Musa amepambana nalo, amebishana nalo sana, ni jambo ambalo ni halisi.
But when Moses says, please send someone else,
Lakini hapa Musa aliposema sasa tuma mtu mwingine,
he's finally being as honest as he can be.
hapa ndio tunaona hatimaye amekuwa mkweli, kumbe ndio kimsingi alikuwa hayuko tayari kwenda.
Fear makes us want to hide.
Hofu inatufanya sisi tutake kujificha.
When we started our story, remember, Moses is hiding in the desert.
Tulipoanza habari hii mwanzoni, kumbuka Musa alikuwa anajificha nyuma ya mlima.
But the best part about it, when you hide from the Lord,
Lakini jambo linalofurahisha, upande mzuri ni kwamba pale wewe unapojificha kutoka kwa Bwana,
God doesn't wait for you to come out.
Mungu hakusubiri mpaka uje utoke huko mafichoni.
God will go to you and bring you out.
Atakufuata huko huko mafichoni, anakuleta.
And you know what? Maybe Moses really was scared.
Na unajua nini? Ni kweli inawezekana Musa kweli alikuwa na hofu, anaogopa.
So while God is here talking to Moses,
Kwa hiyo wakati Mungu yuko hapa anazungumza na Musa,
he had already been over here in Egypt talking to Moses' brother Aaron.
Mungu pia alishakuwa huku upande wa Misri akiwa amezungumza na kaka yake Musa anaitwa Haruni.
And God says to Moses, I have talked to Aaron and he's already on the way.
Anamwambia Musa, mimi nimeshaongea na Haruni na tayari yuko njiani akutane na wewe.
So before Moses even said, I'm scared to do it alone,
Kwa hiyo hata kabla Musa hajasema kwa habari ya kwamba mimi naogopa kufanya kazi hii peke yangu,
God already knew that he was sending Aaron to him.
Mungu alishajua kwamba anamtuma Haruni pamoja naye.
While you are fearful,
Wakati wewe unaogopa,
God's already sending you your answer.
Mungu alishatuma majibu yako, yako njiani.
You must be faithful
Lazima uwe mwaminifu kwa kile ulicho nacho sasa hivi,
with what you have right now, and God will bless you.
na Mungu atakubariki.
God will never let you go.
Mungu hatakuacha.
I love the fact that the Lord will always be with us.
Nafurahia ukweli huu kwamba Mungu mara zote atakuwa pamoja nasi.
And here are the things, as a teacher, let me summarize what God said.
Na kama mwalimu sasa nihitimishe kile ambacho Mungu ametuambia kwa neno hili.
God said, I am who I am.
Mungu anasema mimi niko ambaye niko,
I am enough.
mimi natosha.
I don't have all the answers,
Mimi sina majibu yote,
but God said,
lakini Bwana Mungu anasema
I will give you all the words you need to speak.
nitakupa maneno yote ambayo utaenda kuyasema.
God said, I will show you my power.
Mungu anasema nitakuonyesha nguvu zangu,
And you're not going alone. I am sending you.
na hauendi peke yako, ninakutuma mimi.
In other words, God is saying,
Kwa maneno mengine Mungu
I will be with you.
anasema mimi nitakuwa pamoja nawe.
God is always with you.
Mungu siku zote yuko pamoja nawe.
When you walk out the back door,
Wakati unapotoka na ule mlango wa nyuma,
God's not staying here.
Mungu habaki huku mbele.
He goes with you to school.
Anaenda pamoja nawe ukienda shule, anaenda nawe ukienda chuo,
He goes with you to college. He goes with you to the businesses.
anaenda na wewe ukienda kwenye biashara,
He even walks with you for those who work in the government.
anakwenda na wewe kwa ninyi mnaofanya kazi serikalini.
He is everywhere.
Yuko mahali pote.
So when you feel you are alone,
Kwa hiyo wakati unahisi wewe uko peke yako,
that is a lie of the devil.
ni uongo wa shetani kabisa huo.
Stop believing the lie,
Acha kuamini uongo,
because God is always with you.
kwa sababu Mungu mara zote yuko pamoja nawe.
You are never alone.
Wewe hauko peke yako kamwe.
You are never without power.
Wewe hauko peke yako ukiwa hauna nguvu.
You are never without provision,
Wewe kamwe haujakaa mtu asiye na upaji wa Mungu,
because you have the Holy Spirit inside of you.
kwa sababu una Roho Mtakatifu ndani yako.
You have the Holy Spirit of God inside of you.
Una Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako.
And that's the Spirit that raised Christ from the dead.
Na yule ndiye Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Amen?
Amen.
And if it can give life to a dead body,
Na kama aliweza anatoa uzima kwa mwili uliokufa,
any problem you have,
tatizo lingine lolote ulilonalo basi
it proves God will show up.
inaonyesha wazi kwamba Mungu atajitokeza afanye kitu.
God is more than enough.
Mungu ni zaidi ya kutosha.
Moses had 5 excuses,
Musa alikuwa na masingizio matano,
but God had one answer.
lakini Mungu akawa na jibu moja tu.
I will be with you.
Jibu la Mungu, mimi nitakuwa pamoja nawe.
The power of God will always be with you.
Nguvu za Mungu zitakuwa pamoja nawe siku zote.
It was never about us anyway.
Hii sio kwa habari yetu sisi wakati wowote.
It was about God in us.
Ni kwa habari ya Mungu aliye ndani yetu.
God working through us.
Mungu akifanya kazi kupitia sisi.
That is what we're learning.
Hilo ndilo jambo tulilojifunza.
And that is what we must take to heart.
Na ni jambo ambalo tunapaswa kuweka moyoni.
I would like everyone to go ahead and bow their heads.
Nataka kila mmoja ainamishe kichwa chake katika hali ya maombi.
And the only reason I'm asking you to bow your head
Na sababu moja ambayo nakuomba uinamishe kichwa chako
is so it'll allow you a moment to think.
ni ili kwamba upate muda wa kutafakari.
If any of you,
Kama yeyote kati yenu
you're dealing with some type of fear,
unapambana na hali fulani, aina fulani ya hofu,
and it doesn't matter what type of fear that is,
na haijalishi aina ya hiyo hofu ni ya aina gani,
maybe you don't feel adequate,
labda unajihisi kwamba we hutoshei,
maybe your fear is to go alone,
labda hofu yako ni kwamba unaogopa kwenda peke yako,
maybe you're worried about rejection,
labda una hofu kwa habari ya kukataliwa,
maybe you're feeling insecure,
labda unajihisi hauko salama,
or you're trying to take another step and you're just uncertain.
la unachukua hatua fulani nyingine ila hauna hakika kama utafanikiwa.
If you are dealing with any one of those type of things in your life,
Kama unashughulika, unapambana na hayo mambo, kati ya hayo yoyote katika maisha yako,
if you would just raise your hand a little bit so I know who I'm about to pray over.
kama utainua mkono wako kidogo juu ili nijue ninaomba na nani.
Yes.
Nataka niombe kwa habari ya kila mtu aliyenyosha mkono wake.
Even if you didn't raise your hand,
Na hata kama hujaunyosha mkono wako,
I will still pray over you
bado nitakuombea
and believe that God will give you
na nitaamini kwamba Mungu atakupatia
all of his power
nguvu zake zote
and all of his strength
na nguvu zake hizo zote,
so that what you are facing right now,
ili kwamba kile ambacho unakabiliana nacho sasa hivi Mungu atakuwa pamoja nawe.
God will be with you. Let us pray.
Tuombe.
God, we look to you, Father.
Mungu Baba, tunakutazama wewe.
We thank you for your Son, Jesus Christ.
Tunakushukuru kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo.
And we thank you for your Holy Spirit in us.
Tunakushukuru kwa habari ya Roho wako Mtakatifu aliye ndani yetu.
And Lord God, you saw all the hands that went up today.
Na Bwana Mungu, umeona mikono yote ambayo imeinuliwa leo.
And you knew every hand that was going to go up anyway.
Na wewe kwanza kimsingi ulijua kila mkono ambao ungeinuliwa hata kabla hujainuliwa.
You were not surprised by the hands that went up.
Wewe hushangazwi na mikono ambayo imeinuliwa.
But as an act of faith, they said, yes, pray for me.
Lakini kama tendo la imani wamesema ndiyo, omba pamoja nami.
So, Lord God, I pray a blessing,
Kwa hiyo Bwana Mungu, ninaomba baraka.
a blessing of power,
Baraka za nguvu,
a blessing of your miracles,
baraka kwa ajili ya miujiza yako, baraka kwa ajili ya kibali chako.
a blessing of your favor, and like the name of this church,
Na kama ilivyo jina la kanisa hili,
blessings of transformation.
baraka za kuleta mageuzi,
Because you are a good God,
kwa sababu wewe ni Mungu mwema na wewe utafanya haya yote
you will do these things, and it will give you glory alone
na itakupa utukufu wewe peke yako.
as we see you work in our life.
Tunapoona wewe ukifanya kazi ndani ya maisha yetu,
Jesus, we love you.
Yesu, tunakupenda.
We want to live for you.
Tunataka kuishi kwa ajili yako.
Make us brave today.
Utufanye kuwa na hekima leo.
Make us bold.
Utufanye kuwa jasiri na shujaa leo.
Transform our minds
Badilisha fahamu zetu
and let us lead
na tuongoze
with all diligence
tuendelee mbele kwa bidii zote
and preach the gospel of your word,
na kuhubiri injili ya neno lako.
which means that we live out the way you've taught us,
Maana yake kwamba tutaishi vile ambavyo umetufundisha,
whether we are in school,
bila kujali tuko shuleni au tupo kazini
whether we are at work, whether we are at home, or whether we're at the market.
au tuko nyumbani au tupo sokoni,
we will live for you.
tutaishi kwa ajili yako.
It's in your mighty name, Lord Jesus, we pray.
Ni katika jina lako Bwana Yesu tumeomba.
The strong name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu,
The name of every knee will bow and every tongue confess.
jina ambalo kila goti litapigwa mbele yake na kila ulimi utakiri.
It's that name, Jesus, that we believe in these things
Ni jina hilo Yesu ambapo tunaamini katika haya tuliyoomba na kusimamia neno lako, na kwa pamoja tunasema kwa ujasiri,
and stand on your word. And together we say, Amen.
amen.
Praise the Lord.
Shangilie Bwana kwa nguvu zote.
Praise the Lord.
Shangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Now, before we're done, I want to say something about your pastor.
Na kabla sijamaliza, nataka niseme kidogo kwa habari ya mchungaji wenu.
The sermon's over.
Ujumbe umeisha.
I just want you to know
Nataka tu mjue
that I have known your pastor for many years now.
kwamba nimemfahamu mchungaji wenu kwa miaka mingi sasa.
I've eaten meals with him in different places.
Tumekula chakula pamoja naye maeneo tofauti ya kihuduma.
And last year and this year, we've traveled together.
Na mwaka jana na mwaka huu tulisafiri pamoja.
And we have never ran into somebody, we've never met someone
Na hatujawahi kuonana na mtu
that he did not ask them if they know Jesus.
kwamba hajamshiriki mtu, hatujawahi kukutana na mtu ambaye mchungaji huyu hajamshirikisha kwa habari ya Yesu.
Before we actually got on the plane to come here to Dodoma,
Kabla jana hatujapanda kwenye ndege kuja Dodoma,
we were having food with our other team members,
tulikuwa pamoja na wanatimu wengine tukipata chakula cha mchana,
and our servant was so very nice,
na yule aliyekuwa mhudumu wetu alikuwa mzuri sana, na mchungaji wenu
and your pastor was among 5 other pastors,
akawa miongoni mwa wale wachungaji wengine watano,
and he was the only one that asked her, did she know Jesus?
na yeye ndiye aliyemwambia yule mhudumu kwamba amemjua Yesu.
And her answer was, well, my mom is a Christian, but I am a Muslim.
Na jibu lake ni kwamba mama yangu ni Mkristo lakini mimi ni Muislamu.
And he started talking to her about Jesus.
Na akaanza kusema naye kwa habari ya Yesu.
We actually had to say, Pastor Marcel,
Na sisi kimsingi tulisema, Mchungaji Marcel,
the plane's going to leave soon.
ndege inaondoka sasa,
Get her saved fast. No, I'm just kidding.
hebu haraka haraka hapo tumalize tuondoke.
But he was able to talk to her and give her information about Jesus.
Lakini alikuwa tayari kusema naye kwa habari ya Yesu.
I honor your pastor and his family.
Mimi naheshimu mchungaji wenu.
I honor you.
Thank you so much for the glory of God.
For the glory of God.
Amen. Thank you my brother. Asante sana. Makofi jamani. Makofi.